Yes, naitwa Moses na karibu katika channel yako ya Mosp Tech. Na leo bwana, nataka niwaoneshe namna ya kuweka simu yako kuwa nyepesi, yani kama ukuta simu yako ni nzito, ukipeleka inagoma kwenda kwa haraka haraka, inakuwa nzito. Ngoja nataka leo nionyeshe namna ya kufanya simu kuwa nyepesi. Cha kwanza, tafuta setting yako. Ingia kwenye setting yako. Ukishaingia kwenye setting yako, tafuta mahali pameandikwa about phone. Sema simu yangu inaweza ikawa tofauti kwa sababu sasa zinakuwaga about phone zinakuwepo huku chini huku, lakini ya kwangu hii hapa about phone. Ingia hapo kwenye about phone. Tafuta mahali pameandikwa build number. Build number ambayo kwangu ndio hii hapa. Build number. Kwenye build number ibonyeze bonyeze kama mara 9 hivi kupanda juu. Inaweza ikakudai password au inaweza isikudai password, vyovyote. Ikikudai password weka password, isipokudai ene hivyo hivyo. Alafu toka. Tafuta kitu kimeandikwa developer. Kuna kitu utakuta kimejiongeza kinaitwa developer option. Sema kwenye simu yangu Oppo inakuwaga na vitu vingi sana, lakini kwenye simu yako unaweza utaikuta iko huku maeneo ya chini kabisa, huku maeneo ya chini, maeneo ya huku chini. Lakini kwenye simu yangu inakuwa ni vigumu sana kuipata, inabidi tuiandike. Inaitwa developer option. Developer option kama unavyoiona ni hiyo ya kwanza hiyo hapo, developer option. Ingia, utakuta unaweza kuna viwili hapa. Unaweza ukakuta hapa hivi pamezimwa, pawash. Ukikuta pamewashwa paache hivyo hivyo. Alafu shuka chini, tafuta mahali huku chini, na kuaga huku chini kabisa. Tafuta mahali pameandikwa background process limit. Background process limit. Utaikuta iko kwenye hapa hivi, utakuta iko kwenye standard limit. Toa kwenye standard limit, weka kwenye no background process. Alafu ukitoka hapo, tafuta tena maneno mengine yako matatu. Yameandikwa animal. Hii hapa, haya maneno matatu hapa haya, ngoja nikuonyeshe. Haya hapa, haya matatu haya. Yote weka animation off, animation off, yote weka animation off. Yaani ukiweka animation off hapo itakuwa simu ina kasi sana. Lakini ukitaka tu isiwe na kasi sana, iwe size ya kati tu, weka, unaweza ukaweka kwenye animation scale 5x, ndio inaweza ikawa size ya kati. Asante kwa kuangalia video hii na nifuatilie kwenye mitandao mingine, hasa YouTube natumia hiyo Mosp Tech. Asante, na usisahau kulike channel yangu, kusubscribe channel yangu ya YouTube, comment. Asante, nashukuru.